Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACTWazalendo Maalim Seif Sharif Hamad ameichukua fomu ya kuwania urais na kuahidi wanachama na wapenzi wa chama hicho kuwa safari hii atapata ushindi wa kishindo, huku akitoa hoja kwa mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar wakati wa uchukuaji wa fomu hiyo. Faruk Karim na taarifa zaidi.
Maalim Seif Sharif ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wafuasi wa chama hicho mara baada ya kuchukua fomu za urais katika ofisi za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ambapo alifika wakati wa asubuhi na kukabidhiwa fomu hizo na mwenyekiti wa tume hiyo ya uchaguzi, Jaji Mkuu mstaafu wa Zanzibar Mheshimiwa Hamid Mahmud, ambapo kabla ya kuondoka alitoa hoja yake.
Pamoja na uchaguzi wa Zanzibar kuna uchaguzi wa Muungano.
Ndio
Sasa wale ambao wamepiga kura ya kutangulia tarehe 27, tarehe 28 watakwenda basi wapige tena kura yao ya muungano wao.
watapiga ya muungano.
Sasa ile mantiki iko wapi kwamba hawa wametengwa makusudi ili waweze kushughulikia mambo ya uchaguzi?
Mantiki imo ndani ya sheria iliyotungwa. Hatuna haki ya kuwauliza kwamba mantiki yako ni nini.
Hapana, lakini samahani mwenyekiti, sheria inasema tume may, not kwamba shall, inaweza lakini sio lazima. Sheria inavyosema.
Imechagua kufanya. Tume imechagua kufanya.
Kwa hivyo may, sasa ndio mantiki kwa wapi? Swali langu liko hapo.
Mantiki imo ndani ya sheria iliyotungwa. Sisi tunafuata sheria.
Baadaye akizungumza na wafuasi wa chama hicho katika makao makuu ya chama hicho iliyoko Vuga, alizungumzia masuala mbalimbali ya tume pingamizi za wagombea wa chama hicho na kusema pia wamepania kushinda kwa kishindo.
Hesabu zetu mpaka sasa hivi zinaonyesha tutamshinda Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kura zaidi ya 100,000.
Kutoka Pakisiwani Zanzibar, mimi ni Faruk Karim, ITV.